Imetimia miaka 10 tangu kutekwa kwa wasichana wa shule 276 wa Chibok katika jimbo la Borno kaskazini mwa Nigeria na kundi la kigaidi la Boko Haram. Baadhi ya wasichana hao mpaka leo hawajapatikana. Mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na Amnesty International yanasema serikali ya Nigeria inapaswa kufanya jitihada za kuhakikisha kuwa wasichana karibu 100 ambao hawajapatikana baada ya kutekwa na Boko Haram wanaunganishwa tena na familia zao. Aidha, wanataka ulinzi kuimarishwa kwenye shule hasa kaskazini mwa Nigeria ili kuzuia utekwaji wa watoto hasa wanafunzi, jambo ambalo limekuwa likiendelea mara kwa mara tangu sakata la wasichana wa Chibok. Kwa wazazi ambao hawajawaona wasichana wao kama Yana Galang, kila siku ni huzuni kwao. Anaishi na matumaini kuwa siku moja binti yake atapatikana na kurejea nyumbani. Utekaji wa wanafunzi hao ulishutumiwa na kulaaniwa kote duniani, huku serikali ya Nigeria ikiahidi kuwaokoa wanafunzi hao na kulitokomeza kundi la Boko Haram, lakini miaka 10 baadaye hali imeendelea kuwa mbaya. Shirika la kimataifa linalotetea haki za watoto la Save the Children linasema kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2022 wanafunzi 1680 wametekwa na makundi yenye silaha kaskazini mwa Nigeria.